Namna yoyote ile. Hebu piga kelele, sema amen. Hey. Halo. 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 Jamaa akachukua watu 700, wataalamu wa mapanga, wanajua kucheza na panga. 700 hao, wanaume hao, hakuna mwanamke pale, hakuna anayechechemea, ni wataalamu wa mapanga. Yaani manake ni watu maalumu, watu special sana, ambao wakiamua kutoka hawajawahi kuzuilika. Lakini cha kushangaza hawakudiriki, hawakuweza, hawakufanikiwa. Sasa hebu sema tufupishe story set. Jamaa ikabidi arudi ndani, akapiga mahesabu, akawaza watu wa zamani walikuwa wanajua umuhimu wa sadaka. Wewe hey, wa zamani, watu gani hao? Wa zamani hao, sio wewe. Yaani wewe si unakuja kanisani, hey, kwanza unaanza kuipembulia ndani, pembua, alafu unamwangalia, je, ananiona au hanioni? Kakichomoka kale kekundu narudisha haraka, na anakajua. Naomba niendelee, naomba niendelee. Majeshi, majeshi. Huyu jamaa huyu alipoona kwamba hapa hatuwezi kutoboa, akarudi ndani, akawaza, lakini kwa mawazo ya kishetani, kwa mawazo ya kipepo. Anajiuliza, hivi ni kweli kila siku naonewa? Hivi ni kweli kila siku mimi napigwa? Alipoangalia namna hii, akagundua watu wa Mungu hawajawahi kutoa kafara ya aina kama ya mtu. Si umeelewa hapo? Anajua nguvu ya sadaka na anajua nguvu ya kafara ya mtu. Alipoperuzi kwenye sadaka akagundua kule kuna kondoo tu. Hii, kule kuna unga tu wa mkate usiochachwa. Hii, kule sijui kuna mafuta, kule kuna vitambaa, kule kuna dhahabu na fedha. Alafu akaona hivi vitu vina thamani na damu. Hakuna kitu. Mbaya zaidi, hajachinja tu damu, akamchukua yule mwanae wa kwanza wa kumzaa wa kiuno chake alipo. Haleluya, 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 haleluya. Jamaa akamchukua bila huruma yoyote. Alipoangalia kwa Abrahamu akagundua huyu alikuwa anajaribiwa tu. Kama Ibrahimu angemtoa yule, labda ningetetemeshwa kidogo. Lakini mbona hakumtoa? Wakati anataka kumtoa, malaika akakamata upanga, akamwambia hapana, hatujafikia namna hiyo, niachie mimi, nilikuwa nakupa tu trailer. Kwa mambo yanayoweza vizuri kwenda namna hii, na mimi kuna mtu atakuja kama mwanangu wa pekee, hapo ndipo nitakapomtoa. Hakuna kafara itakayoweza kutushinda. Haleluya. Hey! Alipoona kumbe huyu jamaa hakumtoa, akasema mimi huyu namtoa. Akamchukua mwanae, kwamba hivi akitoka yeye, akimaliza muda wake yeye, atatawala yeye. Hivi unaiona hiyo sadaka? Lakini yani amekisadaka mpaka na kiti chake. Yani si umeelewa hapo? Kwanza sikiliza, nisikize vizuri, hajachinjwa damu tu katilika, ila alichukuliwa vile vile. Yaani manake nywele zikaenda, mpaka na mifupa ikaenda, macho yakaenda, yani viungo vyote vikaenda. Nikupe jambo ambalo mimi Mungu aliwahi kunipa. Mungu aliwahi kuniambia hivi, si kila mtawala wa giza chakula chake au sadaka yake ni damu. Si kila mashetani anakula damu. Sio. Kuna mengine yanakula nywele. Nywele tu. Yaani yenyewe kila nywele ndio anatutumuka ameshiba sasa. Si umeelewa hapo? Umeelewa sasa hapo? Asikudanganye mtu. Si kila askari wa ufalme. Ndio maana unaona mashetani, shetani likipanda linasema mimi nataka Coca-Cola. Coca tu. Ukiyabariki. Na Nakwambia haya, tutakapouendea ulimwengu wa roho usiembe kizembe kizembe. Si umeelewa hapo eh? Kuna wengine yani wenyewe yani wengine chakula chao ili afanye kazi ya shibe, wanatafutwa wanawake wajawazito ambao mimba miezi 3, sio 6, sio 7, mitatu tu, mitatu tu, mitatu tu. Wanasema bana, sisi hapa ndio kiwango chetu hiki. Mengine chakula chake ni kucha kucha. Ukimwona mtu masaa yote yuko, sio yeye, sio yeye, sio yeye. Kuna maduda anayalisha, yuko na anatema bila mpango, yuko tu. Unasemaje? Unasemaje? Umenelewa eh? Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Na ndio maana leo tunataka tuburuze, tukiburuza tusibakishe chochote. Nani yuko na mimi? Nani yuko na mimi? Nani yuko na Roho Mtakatifu? Nani yuko na malaika? Nani yuko na baba yetu? Nani yuko na shujaa? Nani yuko na Goliath? Nani yuko na Daudi? Daudi na jiwe lake. Haleluya. Hey! Sikiza vizuri, sikiza vizuri, sikiza vizuri, sikiza vizuri. Ndio maana unamuona huyu jamaa alimchukua mwanae mzima mzima, alafu akatolewa sadaka ya yani manake na majivu yanatakiwa. Ndio maana utaanza kuona moto umeliwaka, kuna watu wameteketea na moto, yani manake wanatakiwa wazima wazima pamoja na majivu yao. Sio kama unaelewa hapo eh? Usije ukawaza tu eti kwamba wanakula tu damu. Ah, sio tu damu, sio tu damu, sio tu damu, sio tu damu. Nikupe jambo jingine. Wengine ni hewa, upepo tu, upepo tu. Yaani likitoka tu sehemu, upepo ile liko duniani hapo, linajaza nguvu, linajaza nguvu, alafu linarudi zake tena. Utakapokuwa unaomba unapambana, ile damu iliyo nani, na yenyewe linashangaa tu. Ufufuo na uzima tu kwa hivyo. Ufufuo na uzima ni kisima cha maarifa. Na wajua ni kisima cha maarifa. Wajua ni kisima cha maarifa. Haleluya. Hey! Na maarifa ya mtu si ndio nguvu za mtu. Hawakuwezi mpaka wahakikishe wamekutoa hapa. Wanajua hili jamaa lina maarifa, tukipigana naye hapa kila siku tutakuwa tunarudi hatuna macho. Tufanyaje sasa? Aha, hebu tumchomoe hapa tukamtende vile.